Habari njema kwa wakazi wa Mombasa na wapenda michezo baada ya uwanja wa manispaa ya Mombasa kupangwa kuanza kukarabatiwa kuanzia mwezi huu kama sehemu ya maandalizi ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON ya mwaka 2027. Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, akiwa ameandamana na maafisa wengine wa serikali, amesema kuwa mkandarasi anayesimamia mradi huo yuko katika hatua za mwisho za maandalizi kabla ya kuanza rasmi kazi ya ukandarasi.
And we have agreed, out of the spirit of cooperation and partnership, the county government will finish all liabilities with the contractor as of now, up to works that have been done and certificates that have been raised, and then thereafter, hopefully the contractor will be able to sign with defense to be able to finish the stadium. And our hope ni tuwe tayari kabla AFCON.
Uwanja wa manispaa ya Mombasa umekuwa katika hali duni kwa muda mrefu tangu mwaka 2013, hali iliyozua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wanamichezo na wakereketwa wa sekta ya michezo. Kazi ya ukarabati itafanywa chini ya usimamizi wa Jeshi la Ulinzi la Kenya KDF na inatarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha chini ya mwaka mmoja.
And I can assure you, Governor and the people of Mombasa, this stadium will be done under a year.
Kwa upande wake, katibu mkuu katika Wizara ya Michezo Elijah Mwangi amesema wizara hiyo itashirikiana kwa karibu na Wizara ya Ulinzi ili kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati uliopangwa.
The Ministry of Defense are under instructions to ensure that we have stadiums across the country. Na the Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports, tunashirikiana na Ministry of Defense. They are supervising these stadiums being as the client.
Naye mbunge wa Mvita Mohamed Machele amepongeza hatua ya Rais William Ruto ya kutoa agizo la ukarabati wa uwanja huo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Facebook, akisema ni hatua muhimu katika kuinua sekta ya michezo nchini. Aidha, viwanja vya Bububu, Mwahima na Ziwani vitatumika kama viwanja vya mazoezi ikiwa ni sehemu ya juhudi za kuimarisha miundombinu ya michezo katika kaunti ya Mombasa.
Stadium ya Bububu iweze kutusaidiane ili wakati tuko na main stadium ya AFCON, at the same time tuko na grounds ambazo kwamba zitakuwa ni za training, na wakati zinatumika for training, of course vijana wetu waweze kutumia hivi viwanja. Chini ya mwaka tunaomba ya kuwa iwe imemalizika.
Nikiripotia runinga ya Al Hajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Thoya.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.